Kazi zangu. Yeah. Na
Woo! Amazing day Tuesday, Kadason, karibu sana.
Asante sana.
Nikupongeze kwanza kwa huduma ya uimbaji.
Asante. Shukuriwe Mungu.
Wow, safi sana. Unayaona matokeo ya kile unachokifanya?
Ah, kwa hakika kweli Mungu ananifanyia, Mungu ananitendea sana.
Okay. Mi niseme hongera sana katika hilo, na kubwa zaidi tu, umefika kwenye hatua gani mpaka hivi sasa tangu umeanza kuimba, tangu umeanza kuachia kazi zako, nini unachokiona?
Ah, kikubwa naona mwanga mkubwa sana.
Ndio.
Naona mwanga mkubwa kwenye mialiko, naona mwanga mkubwa kwenye kazi ninazozifanya zinawafikia watu wahusika.
Ndio.
Kwa hiyo wale wahusika zinapowafikia kazi ni jambo ambalo mimi linanifanya nijisikie kweli nimefanya kazi ya Mungu, kwa sababu unapofanya kazi alafu isiwafikie wale walengwa inakuvunja moyo.
Ndio. Kweli.
Lakini unapoona inawabariki watu, wanabarikiwa na kazi yako, wengine wanakutafuta na hivyo ni jambo la kumshukuru Mungu na kusema kweli hii ni kazi ya Mungu ya.
Haleluya ndo ilikuwa ni project yako ya mwisho kuachia?
Ya, Haleluya ndio project yangu ya mwisho.
Nini kinaendelea sasa hivi kwenye masuala mazima ya kurekodi, kushuti, nini, yani masuala yako ya mziki?
Na tulikuwa na project nyingi za kufanya, tulikuwa kwenye mvutano namna gani tunaweza tukaachia project nyingine. Sasa tulikuwa tunaangalia tunaweza tukaachia EP au tukaachia wimbo mmoja mmoja.
Okay.
Lakini tumefikia kwenye mwafaka kwamba tutaachia wimbo mmoja mmoja. Nafikiri ndio Mungu sio nafikiri ndio Mungu amesema na sisi kwa sababu tulikuwa na mawazo yetu, lakini ilibidi tuyapeleke kwa Mungu ili tuone tunapataje kibali.
Kwa maana hiyo ni kwamba tayari kuna kazi nyingi sana umesharekodi, zipo?
Zipo kazi nyingi, nimesha rekodi kazi nyingi, nimerekodi audio na kazi tatu nimerekodi pamoja na video.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo within this hii wiki inayofuatia, the next week au ile wiki inayokuja, tayari tutakuwa na project ambayo itakuwa ni project mpya, lakini itakuwa ni ibada kwa watu.
Ndio. Sawa, na itakuwa ni video ama ni utaachia audio kwanza?
Ah, inatoka ni video.
Video.
Moja, yes.
Tayari umeiweka wazi ni ibada.
Yeah.
Okay.
Ibada.
Sawa sawa, ibada. Pro Chupa Pro ndo sehemu ambayo unarekodi sana kazi zako.
Yeah, ni kweli.
Kwa nini?
Na Studio ni nyingi, lakini unapokuwa unafanya kazi lazima uangalie mtu ambaye mna uhusiano ule wa kiungu.
Studio nyingi hapa mjini. Okay.
Yaani kwamba mnapoenda kufanya kazi, maproducer wengi mnapofanya kazi tunafanya kazi kama